Kwamba kwa kipindi chote ambacho nitaendelea kuhudumu kama mkurugenzi mtendaji, nitaendelea kusimamia na kufuatilia ujenzi wa miradi ya kimaendeleo. Huo pia ni wajibu wa kizalendo tulionao, lakini pia ni wajibu ambao sheria zetu tulizonazo nchini zinatutaka kufanya hivi. Sisi kama serikali, na ninapozungumzia serikali ni pamoja na nyinyi, tuna wajibu wa kuitumikia jamii inayotuzunguka. Sisi kama serikali, hususan halmashauri, mojawapo ya jukumu kubwa tulilonalo kwa mujibu wa sheria za mamlaka za serikali za mitaa, lakini pia kwa mujibu wa mpango mkakati wa halmashauri kwa maana ya strategic plan, ni kuhakikisha kwamba tunajenga na kutengeneza maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii kwa watu wetu. Sehemu mojawapo ambayo inaakisi mageuzi na maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii ni pamoja na miradi ambayo serikali inawekeza fedha ili miradi hiyo iwe na tija kwa watu wetu. Leo hii miradi ya shule zetu inapokamilika kwa wakati na inapoakisi misingi ya ubora, mtoto wangu, mtoto wako wewe, mtoto wa ndugu yako na jamaa yako atakwenda kupata elimu na maarifa pale.
Ununuzi wote tunaofanya lazima tufuate sheria, na pia kuna mwongozo wa serikali kutoka Hazina wa mwaka 2023 nao umetuhimiza kwamba tutumie sheria hiyo ya manunuzi ambayo inatufanya tutumie mfumo, tusitoke nje ya mfumo. Tukitoka nje ya mfumo kuna adhabu yake. Sasa.
Naitwa Tembo Masuba Ringa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Chimala katika wilaya ya Mbarali. Kwanza mimi nishukuru kwa fursa hii kwa mkurugenzi mgeni, kwa sababu toka mimi naingia madarakani na awamu ya tatu hatujawahi pata kitu kama hiki. Kwa hiyo kitatuletea ufanisi ulio mzuri, kwa sababu katika miradi changamoto ambazo zilikuwa zinaweza kupatikana, unaweza labda mmetuma tu tume ya manunuzi kupitia kamati zake imefanya, unakuta mambo yanaweza kaja au kucheleweshaji kasababisha miradi kuchelewa. Kwa kuwa najua sababu ilikuwa kutopata fursa hii ya kupata semina. Kwa hiyo mheshimiwa mkurugenzi mgeni huyu amefungua kitu cha msingi sana, kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti, huu ni awamu ya tatu, haya mambo hayajawahi tokea wala kuitwa. Kwa hiyo mimi nimepata faraja sana, ijapokuwa tunakuwa na mambo mengi ya kusema, mengine tunasemea humo ndani kwenye kikao kinachoendelea. Asanteni sana.